Chizi nini?
Eh? Wewe unampiga wewe unampiga afisa wewe.
Wewe unapagawa.
Wewe unampiga afisa wewe. Wewe una jeuri ya kunipiga.
Wewe mimi natengeneza mapombe gani? Wewe ni chizi.
Anatengeneza anagema ulanzi huyu. Huyu ni kenge kama kenge wengine hakina lolote. Na eh?
Mimi ni kenge. Wewe.
Kama kimeumana.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Namu hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja tumeshaweza kuchangamka, na kama unavyoweza kuona hapa ni Iringa mtazamaji, nimeweza kuja hapa Iringa kwa ajili ya kuja kutafuta matukio na nikiwa live kama kawaida yangu, na umeona bajaji hao wanachekelea, wamepakia utumbo wa kenge, wamepakia utumbo wa kenge hao jamaa, na hiyo bajaji iliibiwa Makambako, umeona washenzi hao, na mambo ya uchangamfu yamezidi kuchangamka namna hiyo. Kwa hiyo mimi nikiwa kama ripota wa mchongo niko live na siogopi lolote, na hapa nimekuja kukagua matukio yote ya hovyo hovyo, na leo nimeamua kutembelea mji wa Iringa. Kama uko sehemu yoyote basi niambie uko wapi niweze kuja kutembelea mkoa wako. Umeona mama naye ana mchango. Mama shikamoo. Mzima. Ngoro ile Laura jikolai. Umeona amechekelea, amefurahika vizuri kabisa na amependezewa na hili tukio na amechekelea, ni kuibia tu siri. Kwa hiyo mtazamaji, naanza kuhama kutafuta matukio, niko Iringa mjini hapa. Umeona huyo hapa ananiomba 2000 ya mafuta. Huyo kenge ananiomba 2000 ya mafuta. Ehe. Umeona amechangamka, amesema kama nina 2000 nimsaidie ajala tangu asubuhi. Kwa hiyo na mimi nazunguka zunguka kwa ajili ya kuweza kutafuta tafuta matukio, na nikiwa nimechangamka moja kwa moja live bila chenga, na moja kwa moja tunazidi kutafuta matukio ya live bila chenga na siogopi. Bwana mkubwa, vipi hali? Umeona bwana mkubwa amechangamka naye amechekelea, amesema kwamba aneweze kumwazima hela kidogo kwa ajili ya kuweza kupanda shamba lake la mpunga ili kusudi mambo yakae vizuri mtazamaji. Na nikuibie siri, siogopi lolote, siogopi lolote, na hapa nimechangamka, niko live. Na nimuone kenge mwingine aniseme kwamba anataka kuninyoa nitakavyomvunja vidole na mkata vidole. Na sasa hivi siko tayari mtu aweze kuniletea utani, siko tayari mtu aweze kuniletea utani. Umeona bwana mkubwa, umeona dada mzima, mambo, uko poa?
Mzima. Poa. Niko poa.
Bwana mkubwa vipi hali?
Fresh.
Fresh. Umeona dada huyu, dada tumesikia sikia. Dada samahani, tusogee kwa hapa. Sogea, njoo kwa hapa. Umeona mtazamaji, ripoti hii na kuibia live bila chenga, kwa sababu hapo ni biashara ya mtu, na mtuhumiwa tuliokuwa tunamtafuta tumeweza kumpata. Mtuhumiwa huyu anatengeneza mapombe yale ya kienyeji yale yanaitwa ngedule, ambayo mtu akinywa tumbo linaanza kuunguruma, anaanza kuendesha ovyo ovyo. Na sasa tukio kama hili halikubaliki kutengeneza mapombe ya hovyo hovyo, na mapombe hayo yanasababisha watu wanaweza kuvurugika, na ndio maana Iringa huko
Upo timamu wewe?
Timamu
Mapombe gani natengeneza?
Umeona amethibitisha mwenyewe kwamba anagema ulanzi huyu, anagema ulanzi, na hapa alipo amelewa. Umeona hata miguu yake, umeona viatu alivyovaa hivi vya wizi, huyu ni mwizi. Umeona hata shati ile
We uko timamu, uko timamu wewe? Una hivi
Timamu timamu, umeona sasa mtazamaji ameanza kunichokoza. Wewe unampiga afisa wewe, wewe unampiga afisa.
we chizi nini?
Wewe unampiga wewe unampiga afisa wewe.
Wewe unapagawa.
Wewe unampiga afisa wewe. Wewe una jeuri ya kunipiga.
Wewe mimi natengeneza mapombe gani? Wewe ni chizi.
Anatengeneza anagema ulanzi huyu. Huyu ni kenge kama kenge wengine hakina lolote. Na nani?
Mimi ni kenge. Wewe. Mimi ni kenge, mimi ni kenge, mimi ni kenge.
Amna. Amna.
Nitakumaliza wewe mzee, sawa eh?
Amna.
Usinizoee vibaya, umenielewa?
Sawa,
Njoo kwanza. Wewe ni kama unatia aibu kwa watu.
nimekuelewa. Umeona sasa ameweza kuniomba msamaha, ameomba msamaha na anaogopa nisije nikamtufua tufua, na ndio maana ameweza kuniomba msamaha hapo kwamba nimsamehe. Na dada naye ameshuhudia tukio hilo kwamba yule alikuwa ananiomba msamaha, nilitaka kumtufua tufua, amekimbia. Umeona sasa, na nikuibie tu siri, matukio yanaendelea kutafutwa. Kule ng'ambo naona kama hakuna watu, naogopa bajaji kwa sababu Iringa bana watu wamechangamka kweli kweli, wasije wakanigonga na bajaji, mwisho wa siku mkamkosa afisa au ripota. Kwa hiyo moja kwa moja unaona hata hapa napo kuna saluni, ngoja niingie nijiangalie mtazamaji. Mimi ofisi yote naingia moja kwa moja, afisa hawezi kupiga hodi. Siwezi kupiga hodi, nipige hodi mimi mwanamke, kwa hiyo naingia moja kwa moja biu kama kimondo hadi ndani. Umeona bana, moja kwa moja nimechangamka kwa uchangamfu wa hali ya juu. Sasa hizi jamani. Naona mmetulia.
Hatuna mambo mengi.
Unasafiri au upo?
Mi nipo sana hapa.
Upo.
Hata nauli yenyewe sina.
Umeona bwana mkubwa amesema anaelekea Pawaga. Pawaga kule amelima heka 3 za mpunga na huo mpunga zimeweza kula ndege yote. Bwana mkubwa, umelimia Pawaga?
Pawaga kule bwana wako vijana kule.
Wako vijana.
Umeona amesema hamna hata mtu kule, gunia zote wameiba. Sasa bwana mkubwa, pole sana ndugu yangu.
Ah, tushazoea, haya ndio maisha yetu eh.
Au sio? Naona wananyooshana hapo.
Vijana wangu hao wanakaguana kidogo.
Wanapimana uwezo.
Wanafanya usafi kidogo.
Kweli kabisa kuna muda inabidi kupotezea potezea kwa muda kidogo.
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo nje ya kilimo unapiga shughuli gani nyingine?
Ishu nyingine ni biashara tu ndogo ndogo tu za hapa, hapa na pale.
Biashara ndogo ndogo. Umeona amesema nje ya kilimo hana kazi yoyote, anashinda amelala nyumbani na amekuja ameamka hapa kwa ajili kuja kuotea otea jua kidogo, baada ya hapo anarudi tena nyumbani kulala. Na amesema ni kazi ambayo anaipenda kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu kulala. Amesema usingizi yeye akilala hawezi kusikia njaa, na ndio maana amepumzika hapa, amepumzika, yuko na ndugu zake hawa. Bwana mkubwa, naruhusu niwasalimia.
Na waruhusu kabisa.
Bwana vipi hali bwana?
Anza na huyu jamaa.
Aongee.
Anza na huyu, huyu ndo bwana mkubwa mwenyewe huyo. Huyu ndo bwana mkubwa mwenyewe.
Au sio?
Huyu hapa huyu. Huyu ndo bwana mkubwa mwenyewe huyu.
Bwana mkubwa, naona hii saluni unanyoa shilingi ngapi?
Hiyo saluni? Ah, sisi staff, sisi ni staff members.
Au sio?
Eh bwana, eh.
Umeona amesema kwamba wananyoa kwa shilingi 500, 500 ukija nayo unaweza kunyoa vizuri kabisa, na wanajua wao wanavonyoa, wananyolea yale madude ya kukatia mpunga yale yamekaa hivi, ndo wananyolea yale. Kwa hiyo akikukamata hicho kichwa anakivuta. Kwa hiyo akishakifyatua namna hiyo, kesho asubuhi unakuwa hueleweki eleweki, unakuwa hovyo hovyo. Moja kwa moja tunaingia ndani, mimi nikiwa kama afisa sipigi hodi, nipige hodi mimi sio mwanamke. Siwezi kupiga hodi na ninaingia kwa uchangamfu wa hali ya juu. Baada ya hapo nitaenda kuwasalimia na ndugu zangu hapo. Umeona saluni kama hiyo naweza kujiona kabisa na bwana mkuu.
Karibu.
Karibu tena.
Unajua?
Wewe mimi sinyoi, wewe ni mimi nimenyoa. Bwana mkubwa. Njoo hapa, njoo hapa. Umeona mtuhumiwa mwenyewe tulikuwa tunamtafuta wili hapa bana. Limeweza kufichama humu ndani, akajua mimi kama afisa siwezi kumpata. Kwa hiyo mtuhumiwa mwenyewe ndo huyu hapa. Bwana mkubwa, mnanyoa shilingi ngapi hapa?
Mtumiwa nani?
Nani? Kameramani ile niliyomzingua usiweke ile. Hatutaipost ile au vipi? Wewe sio mtuhumiwa, yani mimi mwandishi wa habari. Kwa hiyo nitaka niulizie hapa mnanyoa shilingi ngapi shilingi ngapi?
Hapa shilingi 2000.
2000. Mtazamaji umeona amesema ananyoa kwa shilingi 500, 500 tu anaweza kunyoa na
2000. 2000 tunajua shilingi 2000.
2000. Kichwani au wapi?
Kwani wewe saluni wanakuja kunyoa nini? Si kichwani?
Umeona amesema 500,000 kwa sababu ananyoa sehemu zile zilizochangamka, ananyoa sehemu zilizochangamka, na unavyokuja na sehemu zako za uchangamfu uwe umeweza kuchana chana vizuri na uwe umeweza kukoga, kwa sababu wetu mnakuja sehemu yenu yamechangamka kweli kweli, hovyo hovyo, yani anakuja yamevunda kweli kweli, yani muweze
Sikia, wewe unanyoa au ni yani ni aje nisikia kweli unanyoa au vipi?
Wewe usinipangie cha kufanya, wewe huwezi kunipangia. Kwa hiyo unaniuliza uliza wewe kama nani? Mtazamaji, umeona ameanza jeuri zake, ameanza jeuri zake. Kinachofuatia hapa naweza nikamvunja kidole. Na unaona raia wamejitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia hili tukio. Naweza nikamvunja kidole na asinifanye lolote.
Sikiliza, sikiliza, wewe nani yani? Yaani umekuja kwenye ofisi za watu afu unaongea wewe nani?
Mimi mwandishi wa habari pia vile vile afisa, huwezi
Mwandishi wa habari kutoka nani gani? Kitambulisho kiko wapi?
kitambulisho wewe kunihoji mimi wewe. Kameramani mgeuze muone. Geuza.
Njoo kwanza, njoo kwanza.
Wewe unaanza anaanza kumkunja ripota, tulia basi.
Njoo, njoo kwanza. Njoo huku. Njoo huku.
Mkubwa. Sasa mkubwa, nani?
Njoo.
Angalia sasa mtazamaji. Angalia mtazamaji anaanza
Wewe kwani unacheza ofisi za watu? Kwani unacheza ofisi za watu? Kwani unacheza ofisi za watu?
amna kaka, amna kaka.
Kwani unacheza ofisi za watu?
Amna.
Wewe nitakuzingua, nitakuzingua.
Umeona sasa ushahidi huo? Umeona ushahidi huo? Anaanza kunipiga, Iringa unanipiga.
Wewe nitakuzingua, umesikia?
Mama Samia Iringa unanipiga.
Nitakuzingua. Wewe umetokea wapi? Umetokea wapi?
Mimi hapa nimetokea Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Umetokea wapi? Afisa kutoka wapi? Kitambulisho kiko wapi? Acha mambo yako bwana. Acha kuzingua watu.
Sawa. Hakuna lolote, we ni kenge kama kenge wengine na sina amna.
Umesikia mimi nakumind kishenzi mwanangu, umesikia?
Amna.
Nakumind nitakuja nikuzingue, umesikia? Nitakuzingua mwanangu. Sio unacheza ofisi za watu.
Nimekuelewa kaka, nimekuelewa kaka.
Umesikia? Tena ukome. Nitakuja nikuzingue.
Nimekuelewa kaka, nimekuelewa kaka, siwezi kurudi.
Boy.
Nimekuelewa kaka, nimekuelewa.
Koma mwanangu. Koma. Hizi ofisi, umesikia?
Sawa.
Hizi ofisi mwanangu, unacheza ofisi za watu.
Mtazamaji, bado tuko live kwa mbali, na nikisimama hapa mtazamaji, nikisimama hapa ninaweza nikamvunja mtu mguu vile vile na siogopi lolote. Umeona ameomba msamaha, ameomba msamaha, watu wote wanashuhudia. Bwana mkubwa anaomba msamaha. Umeona raia wale, raia wanaangalia hili tukio. Ameomba msamaha, ameona kabisa ninaweza nikamvunja mguu. Ni kenge kama kenge wengine na simuogopi kwa lolote. Umemwona yule pale mweupe kaa kitumbua, yule Zuchu kama Zuchu wengine, na hana lolote na siwezi kumuogopa. Hovyo hovyo. Na ninapita mtaa huo na nesa nesa.
Wewe ni kenge kama kenge wengine na sikuogopi kwa lolote. Wewe vipi bwana? Unaanza kunichangamsha. Umeona sasa ameanza kunipiga, anampiga mwenzake bila makosa na mwisho wa siku ametaka kuniumiza pale. Mtazamaji, nilikuwa Iringa leo, nilikuwa Iringa kwa ajili ya kutafuta haya matukio live bila chenga. Na kufikia hapa mtazamaji, sina la ziada, nakamilisha kipindi changu. Naitwa Ripota wa Serikali, moja kwa moja tuko live bila chenga na tulikuwa bwana mkubwa, vipi hali?
Mambo.
Salama salama. Umeona huyo bwana mkubwa tunajuana. Tulikuwa tumelima wote shamba Pawaga kule, tunafahamiana vizuri, yule anaenda yule. Na hapo alipo anaenda mashineni kwa ajili ya kufuatilia mpunga. Mtazamaji umeona sasa. Oh, vipi?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Ndo mchicha.
Mchicha.
Eh.
Mchicha kutoka wapi?
Kutoka Brother Village Congo.
Eh?
Congo Village.
Kongo Village Kongo yani manake nini?
Hapa wewe huwezi kunielewa bwana. Wewe vipi bwana?
Eh?
Huwezi kunielewa kwa haraka haraka.
Ah, we niambie Kongo Village. Umeona sasa huyu bwana ameanza kuongea kihuni kihuni, anaongea kihuni kihuni, anatuchengesha chengesha maelezo. Kwa hiyo unaichengesha maelezo serikali we?
Oa, maelezo kivipi soma kwa siku mzee vipi?
Eh?
Mwaka siku Kwa ujui au sio?
Kongo Village ndo wapi?
Kina Bubutu banshenko banzuru kumwinyo. Hapa penya na penya shundwa inyo.
Ah.
Ah ah.
Wewe mwana, kumbe wewe msanii?
Ah, zetu zile.
Au sio?
Eh, nyingi.
26 kipaji.
Ah, mimi hilo.
Umeona amesema yeye kwamba usanii ni anajibanza tu, usanii anajibanza kwa sababu kazi yake kubwa ni kuuza vyungu pamoja na kuuza mlenda wa kuanikwa ule, na anaanika isimani huko eh?
Vipi sambaka sikuelewi.
Nani mlenda sijui nini?
Nimekwambiaje mimi ni msanii brother.
Msanii wa hapa hapa Iringa.
Eh. Hapana brother.
Kongo.
Eh, Kongo, Afro Congo.
Umetokea Kongo.
Eh, Lubumbashi.
Umeona bwana mkubwa amesema ameweza kutokea hapo Itunundu, amesema ametokea hapo Itunundu na alikuwa hana nauli, ameingia kwenye buti usiku eh?
Fresh sana. Fresh.
Anakimbia, umeona ametokea Itunundu hapo, ameingia kwenye buti ya gari, amefika hapa saa 8 za usiku kama mchawi huyu bwana. Usikaone na manywele yake yako ni hovyo hovyo na uwezi kuniambia lolote, we ni kenge kama kenge. Bado nimechangamka vile vile, umeona hata gari hiyo amenifanyia hivi, maana yake wananishushia 2000 ya soda. Ehe. Kwa hiyo moja kwa moja tuko live bila chenga na tuna ripoti yetu imefika tamati hapa kwa uchangamfu wa hali ya juu. Tulikuwa tunahamasisha vijana wafanye kazi, waache kulala. Kwa sababu gani kijana unalala lala alafu unakuwa mshenzi? Manake ukilala utakula ulichoota. Ukilala kijana unakuwa ni kenge kama kenge. Bana vipi hali?
Sana na kama kaa.
Bana kama kawa. Bana mimi mtangazaji kutoka mdundo.com. Kama kawaida.
Kama kaa.
Unaonekana kama msanii hivi. Sogea kwa huku. Umeona huyu bwana mkubwa ameweza kushaini kweli kweli, amependeza. Safari ya wapi mzee baba?
Naingia kijiwe.
Kijiwe. Au unapiga shughuli gani?
Dukani.
Eh?
Dukani.
Duka la nguo.
Ah.
La nini?
Nauza vikali.
Eh?
Vikali, pombe kali.
Ah, pombe kali. Umeona bwana mkubwa amesema ana banda anauza samaki hapo. Anauza samaki, samaki hao wanatoka Migori. Umeona anawahi kwenye mafriji yake. Anauza banda la samaki huko bwana mkubwa yule anaenda yule. Ni Shalobalo anauza banda la samaki na samaki anazouza anauza samaki zile ambazo za juzi na watu wakila vichwa vinavimba. Na vijana wanaouza samaki zimeoza tunawanasa. Bwana mkubwa vipi hali? Vijana wanauza samaki zilizooza unazungumziaje?
Muulize yule pale.
Eh? Umeona amechekelea na yeye manake kwamba sasa huyu anamuoga kuhojiwa huyu.
Ah, sio muoga.
Au ameshanisoma kwamba mimi
Anaogopa tu kwamba amesha kusoma kama wewe ni mwandishi wa habari, yawezekana ni mtangazaji. Ndio maana wakati mwingine watu wanakuwa waoga.
Kwa hiyo alivyoona mimi mtangazaji ndio maana anaogopa.
Ameogopa labda anaweza akahojiwa kitu kingine ambacho kinaweza kisimfae kwa wakati mwingine. Labda kutokana yeye, labda yeye anapakilisha mafuso pale ya kwenda Pawaga.
Umeona? Umeona bwana mkubwa amesema kwamba yule bwana mkubwa ameogopa kuhojiwa kwa sababu anajua mimi nafanyia kazi buchani, amejua kwamba mimi nafanya kazi buchani, kwa hiyo ndio maana ameogopa. Sasa mtu ukiwa unafanya kazi buchani ndio aogope kweli?
Yawezekana unaweza ukakuta mtu unakutana naye ndo kama hivyo, kazi anazofanya ni hatari, labda ni nzito mno, kwa hiyo amechoka, wakati mwingine anabeba mizigo mizito, kwa hiyo anakuchukia hata wewe.
Umeona amesema yule jamaa anashinda milimani anapasua mawe.
Anapasua mawe huko na ndo maana bwana mkubwa anaongea kwa uchangamfu mkubwa kwa sababu anajua kabisa kazi ya yule kijana ni kushinda na kupasua mawe. Bana, nakushukuru sana ndugu yangu. Jambo lolote la mwisho kwa serikali kuzungumza lolote kama mwakilishi wa mkoa wa Iringa, unazungumzia nini changamoto yoyote labda imfikie Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote?
Kwa upande wangu mimi au kwa professional yangu mimi kama dereva, nafikiri Mheshimiwa Rais aliangalia ili kwa sababu vijana kwa mfano kama Iringa, mimi ni dereva bajaji kiujumla.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.